Tangu jadi wakazi Mlima Elgon wametumia punda kusafirisha bidhaa zao za kilimo kwa sababu ya barabara mbovu, haswa msimu wa mvua. Lakini sasa wenyeji wana matumaini maisha yao yatabadilika baada ya ujenzi wa barabara hii kukamilika.
Asante kwa serikali, kwa sababu shida kubwa ya Mt Elgon imekuwa ni barabara mbovu, na hiyo ndiyo imelemea wananchi, licha ya kwamba sehemu ina rutuba sana.
Tulikuwa tunateseka sana juu ya hii barabara wakati ambayo mvua inanyesha, ama sisi bodaboda tulikuwa tunaumia sana.
Wanasema iliwachukua zaidi ya siku moja kusafirisha bidhaa zao kutoka mlimani hadi soko kuu la Chwele, lakini sasa inawachukua tu masaa kadha kufikisha chakula sokoni.
Kama barabara hii haikukuweko, mvua ikinyesha, sisi tulikuwa tunapika taabu sana. Hata mtu anaweza kukata makabichi zake zinaishi kwa barabara, zinaoza.
Nimefurahishwa sana na hii barabara yetu ikipita, kwa sababu tumenyanyaswa sana kutembea na mapunda, alafu kule Chwele mabroka zinatuumiza, kwa sababu ukifika nakwambia wacha niuse kwanza ndiye nikulipe. Wewe utakaa tu hapo mpaka jioni, ama umwachie, ukirudi hakuna pesa, ati vitu ilioza sijui nini.
Visa vya utovu wa usalama vimekuwa ni nyimbo za sahaulika baada ya serikali kuu kushirikiana na washikadau wengine kuweka nguzo za mawasiliano eneo hili na kuwepo kwa barabara za kisasa. Wakazi wanasema utovu wa usalama hautakuwepo tena, huku eneo hili likiendelea kusherekea utulivu kwa muda sasa.
Hii barabara pia ilikuwa imechangia mahali kubwa sana kuleta mambo ya security, kwa sababu kama wajambazi wakionekana, kuwafikia ni ngumu, for them to be apprehended. Gari haipitiki. Ukiangalia sehemu ya juu hii tena, nashukuru serikali imetusaidia.
Kwa sababu saa hii ukiona barabara imeanza kung'ara, ilikuwa inaleta shida.
Mbunge wa eneo hilo Fred Kapondi ameipa sifa sihaba serikali kuu kwa kuweka Mlima Elgon kipaumbele, kwani sura ya eneo hilo sasa limebadilika. Sasa anaweza kuwa na ujasiri kuipigia debe eneo lake, Wakenya kuitembelea maeneo ya utalii.
Tuko na many tourist sites hapa Mt Elgon. We have thousands of caves. The climate itself hapa Mt Elgon is very appealing.
Je, wajua kuwa ni katika Mlima Elgon ambapo ndovu hukusanyika wakati wanapojiandaa kujifungua?
Elephants roam everywhere here. Where the birthplace where elephants come and mate and give birth is in Mount Elgon, which is referred as the maternity of elephants. So it is a sight to behold that this is a place that tourists and even researchers should come. What is it that is so attractive?
Kukamilika kwa barabara hii itakuwa kwa manufaa sio tu kwa wakazi wa Mlima Elgon, bali kwa yeyote atakayekuja kuona mandhari ya mlima huu. Kutoka mlimani nikiripotia K24, jina langu ni John Makuba.